بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, karibuni tena kwa kipindi chetu ambacho kwamba itakuwa ni kipindi cha tatu kuhusiana na ile unwani yetu ambayo kwamba tuliyoianza. Tulizungumzia kuhusu watu watatu ambao kwamba waliolaaniwa. Walillahi alhamd, tukafanikiwa kumzungumzia mtu wa kwanza, tukamzungumzia mtu wa pili. Leo insha Allah biidhnillah tutakwenda kumzungumzia mtu wa tatu. Katika hadithi au athar iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhum, atueleza kwamba laana Allah, Allah amewalani alwashimat walmustawshimat wannamisat walmutanammisat walmutafallijat lilhusn almughayirat likhalqi llah. Hawa ndio watu watatu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwalani. Tukasema mtu wa kwanza ni alwashimat walmustawshimat. Tulisema kwamba ni yule ambaye kwamba anayeweka tatu katika mwili wake, na vile vile yule ambaye kwamba anayetaka kuwekewa tatu katika mwili wake. Ikiwa ndugu mtazamaji, Hukujaliwa kukipata kipindi kama hiki, na kuhusia uende katika channel yangu ambayo kwamba ipo hapo kwenye screen inaonesha. Ukiingia hapo utasearch watu watatu ambao kwamba waliolaaniwa. Huyu alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye kwamba anayeweka tattoo au anayetaka kuwekwa tattoo, ndiyo tulimzungumzia zaidi katika kikao chetu cha kwanza. Na vile vile mtu wa pili alivyotuambia Ibn Abbas, walmutanammisat wannamisat walmutanammisat, ni yule ambaye kwamba au yule mwanamke ambaye kwamba anayechonga nyusi zake au anayetaka kuchongwa nyusi zake. Vile vile huyu tulimzungumzia katika kikao cha pili. Leo insha Allah, Allah akitupa uhai na uzima, tutakwenda kumzungumzia huyu mtu wa mwisho au huyu mtu wa tatu ambao kwamba Allah amemlaani. Naye ni mtu gani? Atuambia Ibn Abbas, almutafallijat lilhusni. Huyu mtu wa tatu ni yule ambaye kwamba anayeweka mwanya katika meno yake, kama tunavyoshuhudia watu wengi wanataka kuwekwa mwanya katika meno yake ili kwa sababu ya uzuri. Mathalan, ikiwa ni mke au mume kamwambia mwenzake, nataka uweke mwanya katika meno yako ili uzidi kupendeza. Sheria yasemaje kuhusiana na jambo kama hili? Muislamu wa kiume, Muislamu wa kike awe ni mwenye kuweka mwanya kwa sababu ya uzuri au kwa sababu apendeze. Asema Ibn Abbas kwamba almutafallijat lilhusn, wale ambao kwamba wanaweka mwanya katika meno yao ili waonekane wazuri, ili wapendeze. Almughayirat li khalqillah, ni wenye ambao kwamba wanaobadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana vile Allah subhanahu wa ta'ala alikuumba ukasema Allah hakuniumba vizuri, sipendezi, ngoja niweke mwanya ili nipate kupendeza. Fahamu ya kwamba mtu kama huyu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya laana tuliwahi kuzungumza hapo awali kwamba yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu wa tatu ambaye kwamba aliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwanamume au yule mwanamke anayeweka mwanya katika meno yake ili tu apendeze. Tuelewe ya kwamba unapofanya hivyo unakuwa ni mwenye kubadilisha maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumbia nayo. Kwa nini ubadilishe ikiwa Allah amekuumba hivi? Kwa nini ubadilishe? Tuelewe ndugu yangu Muislamu, mambo kama haya ni ya makosa na unakuwa ni mwenye kulaaniwa pindi unapofanya hivyo. Tumsikize Sheikh wetu asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munjid ataka kutueleza maana ya hii au maana ya huyu ambaye kwamba almutafallijatu lilhusni, maana yake ni nini? Asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munjid, wa amma qawluhu, na ama kauli yake aliposema almutafallijatu lilhusni, wale ambao kwamba wanaweka mwanya kwa sababu ya kupendeza. Asemaje Al-Munjid? Yaf'alna dhalika talaban lilhusni, wanafanya hivyo vipi?
Kuweka mwanya katika meno yao kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya kupendeza. Asema Sheikh Saleh Muhammad Saleh Al-Munjid, famaanahu, maana yake yafalna dhalik, wanafanya kitendo kama hicho cha kuweka mwanya talaban lilhusni, kwa sababu tu ya kuonekana awe ni mzuri. Aendelea kusema wafihi isharatun ila anna haram ila anna alharam, kufanya kitendo kama hiki au maana ya kusema kwamba almutafallijat lilhusni, maana yake ni kwamba ni ishara ya kuonesha kwamba jambo kama hili ni la haramu. Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid ndio anayetueleza maneno kama haya na wala sio yangu. Bimaana asema kule kusema mutafallijatu lilhusni, asema maana yake ni mtu kufanya kitendo kama hichi ili awe ni mwenye kupendeza. Kwa hivyo hii ni ishara ya kuonesha kwamba jambo kama hili ni la haramu, halifai mtu kulifanya. Huwa almaf'ulu litalabi alhusni, mtu afanya hivyo ili awe ni mwenye kupendeza. Wa amma, aendelea kusema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid, wa amma law ihtajat ilayhi liilaji, au yule mtu akafanya akaweka mwanya kwa sababu tu ya ilaji. Mathalan tuseme alikuwa na maradhi fulani katika meno yake, sasa ikawa hakuna budi isipokuwa aweke mwanya, au akawa ni wenye kufanya kutokewa na kitendo chochote ikampelekea yeye awe ni mwenye kufanya hivyo, au aibun fi sinni, au akataka kufanya vile kwa sababu ya aibu ambayo kwamba iko katika uso wake, vile vile katika ule umri ambao kwamba uliofikia, akaona mimi meno yangu ikiwa madamu yako hivi kidogo itakuwa ni aibu upande wangu, sasa akaweka mwanya kama ule ili kidogo awe ni mwenye kupendeza. Lakini kufanya hivyo ni afanye kwa sababu ya ilaji au kuona aibu katika ile hali ambayo kwamba yuko nayo, wanahwihi na vinginevyo. Basi Sheikh Saleh Al-Munjid asema fala ba'sa, basi hakuna neno mtu atakapofanya hivyo. Wallahu a'lam. Hivi ndivyo alivyotuelezea Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid kwamba kitendo kama hiki cha mtu kufanya ili apendeze ni kitendo ambacho kwamba ni cha haramu, haifai Muislamu kufanya jambo kama hili. Na lau ikiwa itatokea sababu ya kiudhuru ya kisheria impelekee yeye au ni mwenye kufanya kitendo kama kile, kama vile maradhi au kuona aibu katika hali aliyoko nayo, basi jambo kama hili kama alivyosema Sheikh Saleh Al-Munjid kwamba haina neno kufanya hivyo. Lakini ndugu yako Muislamu, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba vizuri, hauna aibu yoyote, mtu akikuona sema mashallah. Sasa wewe ukataka na kuongeza uzuri juu ya uzuri, pamoja na kwamba hauna aibu yoyote na vile vile hauna maradhi yoyote, mwenyewe tu ukataka kwenda kuweka, basi tufahamuni ya kwamba jambo kama hili ni jambo la haramu. Ewe ndugu yangu unayenitazama, uliofanya kitendo kama hicho, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umtake msamaha na ulete toba ambayo kwamba ni toba ya kweli, kwa sababu jambo kama hili ni la haramu, na yule mwenye kufanya hivyo Basi Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mtu kama huyo. Leo ni wangapi Waislamu wa kiume na hata Waislamu wa kike wanakwenda kugawa meno yao, wanakwenda kuweka mwanya katika meno yao. Kwa nini tufanye hivi ndugu zangu Waislamu? Allah kakuumba wewe, unasema haa, amekosea Allah, kakosea kuniumba hivi, ngoja na mimi niongeze uzuri wangu ili nimpendeze. Subhana al-Malik al-Quddus. Tukimalizia na kauli ya Sheikh Muhammad tukimalizia na kauli ya Sheikh Al-Fauzan, atueleza nini kuhusiana na masala kama haya ya kuweka mwanya katika meno yetu? Asema fadilatu Sheikh Al-Fauzan, hadha al-fi'l muharramun, kitendo kama hiki cha kuweka mwanya katika meno yetu ni kitendo ambacho kwamba ni cha haramu. Kwa nini? Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, walmutafallijat lilhusn almughayirat likhalqi llah. Kwa sababu kitendo kama hichi ni cha haramu, ndio pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba na yule mwenye kuweka mwanya katika meno yake kubadilisha maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumbia. Ndio Sheikh Fauzan akasema kwamba jambo kama hili ni jambo la haramu. Aendelea kusema Sheikh Fauzan, fahuwa takhyir li khalqi llah, kufanya kitendo kama hiki cha kuweka mwanya katika meno yako ni kubadilisha maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuumbia nayo. Fahuwa taghyir li khalqi llah, huko kufanya hivyo ni kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanshighalu bi umuri alhaqiratun la qimata laha, na unakuwa ni mwenye kujishughulisha na mambo ambayo kwamba ni ya kipuuzi, mambo ambayo kwamba hayana maana, hayana jambo lolote hapa duniani wala kesho akhira. Wa idha'atu lilwaqt, asema Sheikh Fauzan, wa idha'atu lilwaqt, na ni kupoteza muda. Wewe unachukua muda wako unakwenda kwa yule ambaye kwamba ni kazi yake, anakwenda anakuweka mwanya. Sasa ule muda ambao kwamba uliotoka nyumbani mpaka kufika kule, ule muda wote umeupoteza, ni muda ambao kwamba ulioupoteza. Asema huo wakati, Sheikh Fauzan asema huo wakati ambao kwamba unaotumia kwa mambo ambayo kwamba ni ya kipuuzi, asema alladhi tajibu, ni wakati ambao kwamba unakulazimu wewe shaghluhu bima yanfa'u al-insan, ule muda ungeutumia kwa kunufaisha binadamu, kuanzia kutoka kwako mpaka kwenda kwa yule mwenye kutoa meno au yule mwenye kuweka mwanya. Ule muda wote ambao kwamba uliutumia mpaka ukawekwa mwanya, ungeutumia muda kama ule wa kunufaisha watu, na vile vile ungeutumia katika mambo ya kheri. Ndugu yangu mtazamaji, kwa nini ubadilishe maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumbia nayo? Wewe ambaye kwamba ni kazi yako ya kuweka watu mwanya, nakwambia mche Allah, mche Allah, mche Allah, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Na wewe ambaye kwamba unaitaka bado hujafanya, lakini ulikuwa umenuia kufanya, rudi nyuma, mtake Allah msamaha na uelewe jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba ni la haramu, haifai Muislamu kulifanya. Na wewe ambaye kwamba ushaifanya na ukasikia maneno kama haya na ukayajua kwamba jambo kama hili ni la haramu, basi rudi nyuma, umtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ulete toba ambayo kwamba ni toba ya kweli. Sijui Kama ikishawekwa mwanya yaweza kurudishwa, wallahu a'lam, wenyewe wanajua zaidi. Na lau ikiwa itawezekana, basi rudi mwambie akurejeshe vile vile, na ikiwa haiwezekani, basi rudi umwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kabla mauti hayajakufikia. Ndugu yangu mtazamaji, umeweka mwanya kwa ajili ya mapendezi, kwa ajili upendeze. Fahamu ya kwamba mauti yatakapokujia hali ya kuwa bado hujarudi nyuma, utakwenda kujibu maswali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uliambiwa, Allah atakwambia uliambiwa jambo fulani ni la haramu, usifanye, wewe ukafanya. Ukifanya jambo fulani Allah anakulani, wewe ukafanya. Unayekata nyusi au unayechoka nyusi, hasa dada zetu wanaokwenda maharusini, wanaopenda kujipamba pamba pasipo na dharura yoyote, na wale ambao kwamba wanaume na hata wanawake ambao kwamba wanaopenda kuwekwa tatu. Tumche Allah, tumcheni Allah, tutakwenda kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kwamba la yanfa'u almal wala banun. Ndugu yangu mtazamaji, mpaka hapa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba aliyetujalia tukafanikiwa kuwazungumzia watu kama hawa watatu waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sio ujanja wetu, bali ni kwa taufik ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba alitujalia tukaikamilisha au tukawakamilisha watu kama hawa watatu. Kwa hivyo nasaha yangu nayojipia mimi mwenyewe nafsi yangu na kuambia ni wenyewe nyinyi mnaonitizama, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani sisi ni watenda dhambi. Hakuna ambaye kwamba asiyetenda dhambi isipokuwa malaika. Ikiwa ni binadamu, fahamu ya kwamba wewe ni mtenda dhambi. Cha kufanya, rudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtake msamaha, ulete toba ambayo kwamba ni toba ya kweli, kama ile toba ambayo kwamba tulizungumza katika vipindi vilivyopita. Ili toba yako ikubaliwe, ni lazima ufate masharti ya toba. Ahbab fillah, insha Allah, Allah akitupa uhai na uzima, muda mwingine tukipata tutakuja kukumbushana mambo mengine yanayohusiana na dini yetu. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khair, shukran, barakallahu fikum.